Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min adh-dhulumati al-wahmi wa tukrimuna biha bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma nashkala hatta nafham. Anta ta'lamu wa la na'lam, innaka antal 'allamul ghuyub. Farabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ahbab Allah wa rasulahu, usikum wa usi nafsi almudhniba bittaqwa Allah azza wa jalla wa tu'atihi. Fa'lamu inna at-taqwa huwa asasul a'mal, faman lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Usikum wa usi nafsiyan ahbab Allah wa rasulahu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ahbab Allah, baada ya kumshukuru Al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fima rawa Imamu Tirmidhi, anaipokea al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma amila ibnu adam amalan ahabbu ila Allah min hiraqati dam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma amila ibnu adam amalan, hakufanya amali ibnu adam ahabbu ila Allah, amali hile ikawa inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahabbu ila Allah, amali hile ikawa inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema min hiraqati dam, kushinda kumwaga damu. Amali ya kumwaga damu inampendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, wa innahu yati yawm alqiyamati biquruniha wa adlafiha wa ash'ariha. Mtume anasema yule mwenye kumwaga damu, yule mwenye kufanya kichinjo, fa innahu yati yawm alqiyama, hakika mnyama huyu atakuja siku ya kiyama, atawekwa katika mizani yako ya hasanat, atawekwa katika mizani yako ya mema. Atakuwa vipi mnyama huyu? Mtume anasema atakuja siku ya kiyama bikuruniha, yule mnyama akiwa na pembe zake. Kile kichwa kilikatwa, zile pembe zikatupwa, ile nyama ikaliwa, lakini siku ya kiyama Mtume anasema mnyama huyu atakuja kusimama katika mizani yako ya hasanat, bikuruniha, akiwa na mapembe yake, wa adlafiha, na akiwa na kwato zake, wa ash'ariha, na vile vile atakuwa na nyele zake. Ahbab Allah wa rasula, tupo katika Eid an-Nahr, tupo katika Eid ya kuchinja. Ni ipi siri ya kuchinja? Mmoja katika maulama anaitwa Ataillahi Sakandar anatueleza, asema moja katika watu wa Makka wametoka kuhiji, fasaaltum, Hajukum, hivi ninyi mmetoka Maka, hija yenu ilikuwa vipi? Namna ya hija yenu ilivyokuwa? Asema nilipouliza wale watu kutokana na hija zao, wakaanza kuniambia mashallah, hija ya mwaka huu alhamdulillah, chakula bei yake iko chini, mashallah, malazi tumelala vizuri, nauli zimeshuka, alhamdulillah. Kwa hija ya mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Al-Imamu Ataillahi Sakandari anasema sa'altuhu anil asrar, nimemuuliza kutokana na siri, fajibni anil as'ar, lakini cha ajabu akanijibu mambo ya bei. Nimemuuliza siri ya hija, lakini yeye ananijibu bei za hija. Hivyo hivyo katika kuchinja, ni ipi siri ya kuchinja? Tunaambiwa na wengi kuchinja kuna thawabu. Ukichinja unywele mmoja unapata haji na umra, ukila kila unywele mmoja unapata thawabu. Maswahaba anamuuliza Mtume, ma lana fi hadhihi al-adhahi ya Rasulullah, tuna nini sisi katika hivi vichinjo? Tena maulama wanasema udhiya katika lugha ya Kiarabu ina majina sita. Itaitwa udhiya, itaitwa udhiya, itaitwa idhiya, itaitwa idhiya, itaitwa al-adha, wale wenye kuchinja. Asema maswahaba wanamuuliza Mtume, wanamwambia tuna nini katika hivi vichinjo? Mtume anasema bikulli sha'ratin hasana, katika kila unywele utapata jema, kila ukichinja katika unywele utapata jema. Maswahaba wanamuuliza fasufu, vipi kama mnyama wangu hana nywele ana sufi? Mtume anasema fabi kulli sufin, na katika kila sufi moja hasana utapata jema. Hii ni madhari ya nje. Ni nini siri ya kuchinja? Ni ipi asrari ya kuchinja? Wengi tunakwenda kununua mbuzi tunachinja, tunakwenda kununua ngamia tunachinja, tunakwenda kununua ng'ombe tunachinja, lakini zile thawabu tunazikosa. Maulama wanatuambia siri ya kuchinja na asili ya kuchinja ni kuchinjwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Ismail na baba yake Ibrahim. Kama tulivyoelezwa, amekushaandaliwa, anataka kuchinjwa. Mwenyezi Mungu akabadilisha kile kichinjo, akaleta kondoo akachinjwa badala ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Maulama wanatuambia ikiwa mtu atachinja ngamia, ikiwa mtu atachinja ng'ombe, ikiwa mtu atachinja mbuzi, kabla ya kuichinja nafsi yake, huyo mtu atakuwa hana kichinjo chochote. Tunatakiwa tuzichinje nafsi zetu kutokana na yale yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na maharumati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu hakuichinja nafsi yake, kama mtu hakuiua nafsi yake, ndugu yangu kachinje ngamia 70, ndugu yangu kachinje ngamia 1000, hutakuwa na chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli lirabbika wanhar. Maulama wanatuambia sharti la kuchinja, katika masharti yanayoruhusiwa kuchinja, fasalli lirabbika, kwanza uswali kwa ajili ya Mola wako. Inakuwaje uswali wewe alafu unachinja? Kuchinja bila kuswali kumetoka wapi? Faswali lirabbika, kwanza uswali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, kisha ndio uweze kuchinja. Ahbab Allah, ahbab Allah, tukazichinje nafsi zetu kabla hatujakwenda kuchinja shingo za wanyama wetu. Wengi watachinja wanyama, lakini wataacha kuchinja nafsi zako, wataacha kuchinja nafsi zao. Maulama wanasema maadamat nafsuka hayya tas'a wa hiya hayyatu tas'a, ikiwa nafsi yako hayyatu tas'a, iko hai, inakwenda mbio, iko hai, inatembea, inatafuta. Maulama wanasema fahiya hayyatu tas'a, nafsi yako ni nyoka, nafsi yako ni nyoka, hayyatu tas'a, vile vile nafsi yako ni nyoka, anaendelea kwenda mbio. Ahbab Allah wa rasulah, kila mmoja ameandaa kichinjo chake kwa kutarajia nini? Kwa kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja. Anatueleza Zaid ibn al-Harith anayepokea hadithi hii, na Zaid ni miongoni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi anatuambia dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alichinja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bikibshaini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja mbuzi wawili. Bwana Mtume alichinja kondoo wawili, tena akranaini, wale kondoo walioshiba, wale mbuzi waliokuwa wanene, wale kondoo waliokuwa na siha. Bwana Mtume akawachinja wawili. Bwana Mtume alipomchinja wa kwanza akasema nini? Akasema Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad. Mwenyezi Mungu, taqabbal min Muhammad, kubali kondoo huyu kwa ajili ya Mtume Muhammad wa ali Muhammad, pamoja na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tunapata somo kuwa Bwana Mtume alichinja kondoo mmoja kwa ajili yake na familia yake. Na sisi kama tutachinja kondoo mmoja, tunatakiwa tuchinje. Kama ni mbuzi mmoja, tutachinja kwa ajili yetu na familia yetu. Lakini maulama wamekwenda mbali, wasema wanaweza wakashirikiana watu katika kupata udhiya, wakapatikana watu saba, wakapata ng'ombe au wakapata kondoo. Mtume akachinja kondoo wa pili, akasema hadha li wa li ummati alladhi lam yadhha. Mtume akasema huyu kondoo wa pili huyu ni wa kwangu na katika wale umati wangu ambaye hawatochinja siku ya Eidul Adha. Tumelizieleza katika hutuba nyingi, tumeeleza katika mada nyingi kuwa ikiwa mtu atanunua mavazi, ikiwa mtu atanunua kilemba, ikiwa mtu atanunua kofia, akavaa mavazi ya ghali, mavazi hayo yalikuwa yana uwezo wa kununua mbuzi, ukapata thawabu. Kwanza ukaichinja nafsi yako, kisha ukamwandaa mnyama yule kwa ajili ya kumchinja. Lakini wewe ukaliacha hilo, ukakwenda kupata mavazi, ukakwenda kuwanunulia familia mavazi, ukaacha swala la kuchinja. Wewe yule kondoo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kukuhusu, huwezi kupata thawabu za kondoo. Wamechinjiwa mafukara, wamechinjiwa masakini, wamechinjiwa aitam. Ahbab Allah wa rasula, tunapata somo gani hapa? Kuwa Mtume alituchinjia, Mtume amewachinjia katika umma wake. Ni mara ngapi mimi na wewe tumenunua mbuzi wawili tukasema huyu ni wa familia yangu, lakini huyu namchinjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani alilikumbuka hili? Nani alifanya hili? Kuwa sisi tumechinjiwa na Mtume, na mimi leo nafanya udhiya hii kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna tulivyokuwa, ukazipeleka thawabu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema arbaa, wanyama wanne, wanyama wanne hawafai kuchinjwa katika Eidul Adha. Kwanza tuzingatie, kabla hujachinja mnyama ukaichinje nafsi yako. Kama huwezi kuichinja nafsi yako, huwezi kuizuia na muharramat, huwezi kuizuia na yale tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikwende kumdhulumu kondoo wa watu ukamchinja, usiende kumdhulumu ng'ombe ukamchinja, usiende kumdhulumu ngamia ukamchinja. Wewe utakuwa ni dhalim, kwa sababu wewe utakuwa ni fasik. Umeshindwa kuichinja nafsi yako, umeshindwa kuiondoa nafsi yako katika muharramat. Je, kichinjo hicho kitakutosha? Ukamwaga damu itakutosha? Kwanza utaandaa mbuzi. Mtume anasema arbaa, wanyama wanne, wanyama wa aina nne hawafai kuchinja katika Eidul Adha kwa masharti yale yale za kuchinja nafsi zetu kabla ya kumchinja mnyama yule. Mtume anasema mnyama aliyokonda, unakwenda kumnyama amekonda mpaka kule kukonda kwake kumedhihirika, ndio unamnunua, unakwenda kumfanyia udhiya. Mtume anasema udhiya hii haifai. Mnyama huyu amekonda, lakini na mnyama ambaye mwenye maradhi mpaka maradhi yake yakadhihirika, lakini si yale maradhi madogo madogo, si maradhi ya kukohoa, hapana. Mnyama akawa na maradhi makubwa, basi kutokana na bei rahisi wewe ndio unakwenda kumnunua kisha unamjalia ni udhiya. Ndugu yangu, hutapata thawabu zozote. Mtume anasema mnyama mwingine ni mnyama aliyokuwa kiguru, hawezi kwenda machungani. Mnyama huyu ni kuachwa katika nyumba, wenzake wanakwenda kuchunga, yeye anabaki. Mnyama huyu hafai kuchinja katika siku ya leo.
Ahbab Allah wa rasula, tukazichinja nafsi zetu, tukazitoe nafsi zetu kabla hatujaenda kuwachinja wanyama wetu. Kisha tukizichinja nafsi zetu, tukiwachinja na wanyama wetu, tutakuwa na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahbab Allah, jambo la mwisho kutokana na muda, ni muda gani wa kuchinja? Ni upi muda halisi wa kuchinja? Tuchinje muda gani? Je, kama zinapoanza takbira tuchinje muda huo? Anaipokea Al-Imam Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema katika siku ya Eid kama hii, siku ya Eid al-Adha kama hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama mimbar akawa anawahutubia masahaba wake. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala nabda'u bihi fi yawmina hadha, jambo la kwanza tunalolianza katika siku yetu ya leo ilikuwa ni siku ya Eid. Maulama wengine wanasema ulikuwa ni mwaka wa kwanza wa kufaradhishwa Eidul Adha, kutokana na wale mabwana Kikuraishi waliokuwa wana siku mbili za kuzisherekea. Allah akawabadilishia siku mbili hizo, wakaletwa Eidul Adha, wakaletwa na Eidul Fitri. Ilipofaradhishwa Eidul Adha, iliposuniwa Eidul Adha, Mtume sallallahu alaihi wasallam faqama ala mimbar, akasimama katika mimbar akasema, inna awwala nabda'u bihi fi yawmina hadha, jambo la kwanza tunalotaka tulianze katika siku yetu ya Eid ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema jambo la kwanza tunalolianza, anasema fanusalli thumma narji'u fananhar. Kwanza kabisa fanusalli, tunaswali, hakuna kuchinja kabla ya kuswali. Asema fanusalli, na si sunna, si sunna kuchinja na kuja kuswali, hiyo si sunna, kwa sababu hadithi imeshamaliza. Imesema nini? Amesema Mtume, jambo la kwanza tunalolifanya siku yetu ya leo, anasema fanuswali, kwanza tunaswali, wanarji'u, kisha tunarudi, fananhar, kisha tunakwenda kuchinja. Anaendelea Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam asema, man faala hakadha, yeyote mwenye kufanya hivi, mwenye kuja kuswali kisha akarudi nyumbani akachinja, mwenye kufanya hivi fakad aswaba sunnatana, atakuwa ameipata suna yetu ya kuchinja, atakuwa ameipatia jambo la kuchinja. Lakini anaendelea asawa man dhaha kabla swala, na mwenye kuchinja kabla ya swala, wa man dhaha kabla swala, na yeyote akayechinja kabla ya swala, asafa innama hiya lahmu qaddamahu li ahli, hiyo ni nyama ameitanguliza kwa watu wake, na haiwezi kuwa udhiya, haiwezi kuwa udhiya, haiwezi kuwa udhiya. Hiyo ni nyama tu utakuwa umeitanguliza kwa ajili ya watu wako. Wapishi wetu wa biriani wanatuambia, jamani, tuchinje jioni ili asubuhi tuwe kupika sambusa, asubuhi tuwe kupika biriani, eti ikishafika tarehe 10 magharibi basi watu wanachinja. Hapana, nyama ile si kwa ajili ya biriani, nyama ile si kwa ajili ya sambusa, japo italiwa kwa ajili ya sambusa, italiwa kwenye biriani, lakini nia yake kubwa ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbab Allah wa rasula, ikiwa kichinjo chako umekiandaa kwa ajili yako wewe na familia yako, unachinja wewe na familia yako, hukuweka nadhiri yoyote, ukikiandaa kichinjo chako, maulama wanasema ukigawe katika mafungu matatu. Fungu la kwanza uweze kula wewe na watu wako. Fungu la pili uliandae kwa ajili ya majirani zako. Usichague majirani, usiangalie huyu ni nani, huyu ni nani. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hana haja na sura zenu, wala ila ajsamikum, wala hana haja na mili yenu, walakin yanzuru fi qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu, wa a'malikum, na amali zenu. Ile nyama unaigawa mafungu matatu. Maulama wanatuambia fungu la kwanza utakula wewe na familia yako, fungu la pili utawapa majirani zako, na fungu la tatu kawaangalie maskini, wape maskini wafurahie. Mmoja katika maimamu wa Misri alikuwa khatibu wa Misri, khatibu mkonge katika mji wa Misri, anasema marartu, anasema nimepita mimi katika sehemu za bucha, famarra maskin, ghafla akapita maskini, faraa jazar, yule maskini akamwona jazar, akamwona mtu anauza bucha anakata zile nyama. Yule maskini akaziangalia zile nyama, akaziambia assalamu alaikum insha Allah ila daril khuldi, Jamani, nyama ninyi, assalamu alaikum. Duniani sina pesa, tutakutana kwa Allah, nitawakula kwa Allah. Angalia namna wanavyopata tabu masakini, angalia namna masakini mpaka nyama wanazisalimia, nyama wanazitolea salamu, anaziambia ila dari lkhuldi, tutaonana kwa Allah. Hivi leo tutawafanyia nini masakini wetu? Chinja kwa ajili ya watu hawa, uichinje nafsi yako na uchinje kichinjo chako ukigawe kwa watu kama hawa. Lakini ikiwa umechinja kwa ajili ya wazee wako waliotangulia mbele ya haki, ikiwa umechinja kwa ajili ya yeyote, kwa ajili ya thawabu zile zisiweza kwako ukazihamisha kwa mtu mwingine, ikiwa umechinja kwa ajili ya nadhiri, maulama wanasema nyama ile uruhusiwi kula. Inshallah iwe ni kwato, haitakiwi kubaki nyumbani kwako. Nyama ile utaichinja kisha utaitolea sadaka yote, kwa sababu nia yako umetia nia kwa ajili ya marhumu yako, na haifai kuunga nia mbili. Usio kasema mashallah, nanunua mbuzi nipate mimi na walio hai na waliokufa wote tukapata. Hapana, hakuna nia mbili ya aina hii. Ikiwa ni ya kwako na familia yako, ikiwa ni kwa ajili ya marhumu wako waliokutangulia, pia lifanye hilo. Ahbab Allah wa rasula, muda wetu umekwenda, hatuwezi kusema yote, lakini tuchukue moja. Maulama wanatuambia idfan wujudaka fil ardi al-khamul, idfan wujudaka fi ardi al-khamul, izike nafsi yako, uichinje nafsi yako na kuizika fi ardi al-khamul, katika ardhi ya khamul, ardhi ambaye ipo katika jangwa, ardhi ambaye hakuna mtu atakayeona nafsi yako ulipoizikia. Wanatuambia fama nabata fima lam yudfan la yutimu nitaju. Kwa sababu gani tuzizike nafsi zetu? Hata fama nabata, chochote chenye kuota na hakikufukiwa, falam yatimu nijatu, wala hayakutimia natija yake. Ikiwa ni muhindi, ikiwa ni muembe umejiotea pasina ya kufukiwa, pasina ya kuzikwa, huo muembe hauwezi kufika popote. Ukiwa ni muhindi umepandwa pasina ya kufukiwa, ukaota pasina ya kufukiwa, huo muhindi hauwezi kuwa na natija yoyote. Kwa hiyo nafsi zetu tukazizike, tukazichinje nafsi zetu kabla hatujachinja wanyama wetu. Ahbab Allah wa rasulah, kila atakayeandaa kichinjo na kila aliyoandaa kichinjo azingatie masharti ya kuchinja. Kwanza, kile kisu unachokichinja kiwe hai, na Bwana Mtume alichinja mbuzi biyadihi, kwa mkono wake, na wewe chinja kwa mkono wako. Mtume alichinja kondoo wawili kwa mkono wake, akatia nia. Kwa hiyo ni sunna kuliko wewe ukakaa mbali unachinjiwa na wengine. Hapana, japo kichinjo kitafaa, lakini Mtume alichinja kondoo wawili biyadihi, kwa mkono wake. Ukichinja uchinje kwa mkono wako, na ukichinja ile nyama usimchinje mnyama mpaka kile kisu unakirudia rudia mpaka mara 15. Hapana. Na kile kisu hakikishe baada ya kuchinja usikichomoe. Maulama wamekwenda mbali, wanasema nyama ambayo itachinjwa kisha kile kisu kikatolewa kabla ya ule mnyama kufa, kisha kikarudishwa, ile nyama haifai kula, haifai kuliwa kabisa, ile nyama itakuwa imeharibika. Kwa hiyo tunaichinja tuwe makini na vichinjo vyetu. Wengine wanachinja shingo ya ng'ombe imekuwa ngumu, shingo ya mbuzi imekuwa ngumu, anapiga kabisa pale mara tatu mara nne. Hakuna kichinjo cha aina hiyo. Tuzingatie kuchinja. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min kha'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Ibadallah, اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، والتهوا عما نهاكم عنه وزجر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر.
Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudusi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala an-nabi rahma wa shafi'i al-ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhawil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala sahid al-awam an-nafiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa ala jami'i al-Qur'an man istahayat anhu malaikatu ar-Rahman muhyi al-layali bit-tilawati al-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala asiran illa yasarta wala mayitan illa rahimta wala hajata min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal minna ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'lakum tadhakkarun. Eid Mubarak.